Pesa, kutafuta nini. Kumbe Bwana kuna karama, kuna vipawa ambavyo Bwana hatuvitumii. Hivyo ndivyo mwanzo wa chemchemu ya baraka, chemchemu ya pesa tunazozitafuta usiku na mchana, lakini par ignorance Bwana hatujui cha kufanya, hatujui tutende nini. Tunakaa tukisumbukia maisha, tunashindwa kwanza kutafuta ufalme wako na haki yake, ili kwamba mengine tuzidishiwe. Lakini asubuhi ya leo Bwana umetukumbusha kwamba tulinde sana mioyo yetu, tulinde sana kilichoko ndani ya mioyo yetu, kwa maana hapo ndipo kuna chemchemi ya uzima. Sifa ni zako milele Bwana, pewe sifa inuliwe, kwa maana unastahili, kupitia damu yako Yesu Kristo. Tunaachilia baraka juu ya wote wenye mwili, kila aliyefika mahali hapa Bwana mbariki. Baba, siku ya leo asingeliregret kamwe, bali akapate faida. Kambariki ingiapo na atokapo, uendelee kumkumbusha maneno haya Bwana, huko mitaani akakutambulishe wewe Bwana, kila mtu akakujua wewe kupitia kila mmoja wetu aliyesikia maneno ya jana na maneno haya ya leo. Hivyo tunakusihi Bwana na mtumishi wako uliyemtumia kwa ajili ya maneno haya, Mungu endelee kumzidishia, endelee kumwongezea vipawa na karama vikubwa, ili kwamba endelee kutufundisha kile itwapo leo. Neno hili lilipotoka Bwana likazidishwe tena kupitia damu ya Yesu Kristo. Basi tunalibariki jina lako na tunaenda kuiacha ibada ya pili ambayo ni ibada ya meza takatifu mbele zako e Bwana, tukiomba Mungu tuongoze na kutuwezesha Bwana kuimalizia na kuisikiliza na kuitumia sawa sawa na jinsi upendavyo. Basi tunakusihi Mungu kae nasi katika muda mchache huu kupitia damu ya Yesu Kristo. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Amen, amen. Basi tuenda kuingia katika ibada ya pili, hatutakawia. Tushakawia sana eh? Tujipe moyo. Amen. Ni kama dakika 10 au 20 tutakuwa tumemaliza. Bwana tusaidie. Ingia kwenye chumba chako cha ndani. Tunapoanza kuimba nyimbo hii, tazama ni wapi ambapo inawezekana wazo, inawezekana kuna mtu ulimkwaza, inawezekana kuna sehemu ambapo ulifarakana na Mungu wako, ulifarakana na ndugu yako, mume wako, mke wako, sehemu yoyote ile ambapo unajijua kwamba haupo salama, shuka ndani ya miguu ya magoti, mlilie Mungu, mwambie Bwana akusamehe, akutakase, kwa maana jambo hili ambalo tutaenda kuitumia damu ya Yesu, tukitumia vibaya hapo panatoka umauti, lakini tukitumia vizuri hapo panatoka uzima. Amen. Kwa hiyo tunapoimba, ingia kwenye chumba chako cha ndani, anza kutafakari ni wapi uliangukia. Damu yako yenye baraka inayotuosha makosa, ilitoka msalabani Bwana Yesu ulipo. Astahili pata Toka nje mmoja mmoja, mshike mtumishi wa Mungu kwenye mkono, kazungumze naye maneno mawili matatu, ili kwamba akusaidie, na huku wengine tukikaa kwa magoti tukimlilia Mungu msamaha. Karibu. Mungu wetu na Bwana wetu Yesu Kristo. Baba, tunashuka chini ya uvuli wako Mungu, tukiomba Yesu wetu utusamehe Bwana, tukiomba Bwana kanisa lako kalitakase. Ni muda ambao tunataka kwenda kuleta matengenezo, agano mpya, wewe na sisi Kristo. Maneno yako yanasema kwamba watakaotumia mkate, damu yako Bwana, waenda kufanya agano lingine, waenda kujifanya kuwa upya, waenda kusaini mkataba mwingine Bwana. Nasi ni muda mzuri ambao tunataka kwenda kusaini mkataba Mungu, lakini tukijiangalia huku tunaona kwamba Bwana bado tuko mbali na mkataba huu, bado tuko mbali na kukubali kwamba tusaini, bado tuko mbali Bwana, ili kwamba mkataba huu uweze kusainiwa katika maadili yote, katika hali yote nzuri Bwana. Ndio kwa maana tunakubali kwamba kushuka, tukiomba Mungu itakase mioyo yetu, takasa akili zetu Bwana, takasa maisha yetu Yesu, takasa kunung'unika kwetu Bwana. Hurumia Jehova maisha yetu ya dhambi tunayoishi usiku na mchana, maneno ya uongo tunayotamka Bwana. Mwanadamu anaweza kashinda bila kula bila kunywa Mungu, lakini kamwe tushinde bila kutenda dhambi. Tunakusihi tusamehe Bwana, samehe kila mmoja wetu aliyoko hapa. Takase baba huyu aliyoko hapa, takase mama huyu aliyoko hapa, mtakase kijana huyu aliyoko hapa Bwana. Kila yeyote ambaye Jehova anatamani kwamba angefanya agano hili tena, kila mmoja ambaye Kristo anatamani kwamba arejeshe maisha yake kwako, kila mmoja ambaye Bwana anatamani kwamba mfalme akaanze safari nyingine asubuhi ya leo Mungu, hakuna safari nyingine ambayo tunaweza tukaianza kinyume na agano hili Bwana. Tunakusihi mioyo yetu kakubalike mbele zako, tutakase kila mmoja mmoja, tukubalike kila mmoja mmoja, tufanye upya kila mmoja mmoja. Baba, tuko mbele zako, tuko chini ya madhabahu yako, tuko chini ya miguu yako. Tunakusihi Bwana, tusamehe Kristo, tunakusihi Yesu, utuhurumie Bwana, utusafishe kwa vikwazo Bwana, kwa kukwaza na kukwazika, kwa maneno yanayotoka katika vinywa vyetu, kwa wazo baya yoyote lile ambalo Mungu tuendelea kuliwaza Baba, kwa madhaifu ya miili yetu, kwa madhaifu ya mioyo yetu, kwa madhaifu ya mtazamo wetu, matendo yetu ambayo Bwana yanakufanya kukutukanisha. Yesu, tunakusihi Mungu wetu, tukubariki na wewe asubuhi ya leo, tufanye upya Bwana, damu yako isitupite, agano itakayokwenda kuitumia Mungu tukaitumie pamoja na wewe, ukatutendee mema katika siku ya leo, ukatutendee mema asubuhi ya leo Bwana. Damu hii Kristo isitupite, bali tukaanzishe maisha mengine mapya, tukaanzishe maisha mengine mapya, tukaanzishe maisha mengine mapya, tukaanze tena upya Bwana, tukaanze upya tena pamoja na wewe kupitia damu yako Bwana, kupitia damu yako, kupitia damu yako, kupitia mwili wako Kristo, tukakujue tena, tukaanza agano lingine, ukatembea na sisi tena, ukaanza hatua nyingine mpya pamoja nasi Baba. Tunakusihi maisha yetu ya wokovu Mungu, mahali pote ameharibika Bwana, kupitia agano ile ambayo tunaenda kulifanya tena siku ya leo, maisha yetu yakaanze tena upya, ni kwa damu ya Yesu Kristo ni Bwana Mwokozi wa maisha yetu. Asante Mungu kwa maana uko mwaminifu, tatenda yaliyo mengi na makubwa kupitia uwezo wa damu yako Yesu Kristo, tunaomba tukiamini jina lako, amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuwasubiri ambao wako huko nje, lakini kama na wewe uko hapa bado natamani kwamba kuna jambo utalizungumza, kwa sababu hii ni fursa. Amen. Fursa, lugha nyingine tuiteje? Opportunity, occasion. Amen. Ni occasion ambayo tunaenda kuipata siku ya leo. Leo tukumbuke ndio siku yetu. Jana tayari imepita, imetoweka. Amen. Siku ya leo ndo occasion tuko nayo. Hatujui kesho. Kesho ni ya Mungu, tumwachie Mungu. Kwa hiyo profite kwanza na hii yenyewe tuko nayo leo. Mungu atusaidie sana. Wewe ambao uko hapa bado unatamani kuchangia mkate huu, bado unatamani kufanya agano mpya pamoja na Kristo, lakini kuna vizuizi fulani, lakini unatamani. Mshike mtumishi mmoja, nenda naye nje, tengeneza naye, Mlilie Mungu wako, Mungu akusamehe ili kwamba uanze maisha mapya. Jamani, hakuna maisha mazuri kama kuishi na Kristo. Na pale tunapofanya dhambi tunavunja agano na Mungu. Na jambo moja ambalo linatufanya turudishe agano pamoja na Kristo ni kupitia damu yake na mwili wake. Amen. Kwa hiyo jisikie kutengeneza ili kwamba utumie meza hii pamoja na Bwana. Amen. Basi kwa kusubiria, tutaendelea tunaimba nyimbo ya wokovu. Tutaimba namba 291 au tuimbe namba 112. Ulinde roho na nafsi yangu chini ya damu, chini ya damu, makosa, hofu na shaka ziwe chini ya damu. Chini ya damu yako Yesu, dhambi yangu safi, unilinde kwa siku zote. Chini ya damu yako, makimbilio ya mwenye dhambi, chini ya damu, chini ya damu,
Ukombozi kwa watu wote, chini ya damu
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi acha tusome maneno kidogo ya Mungu kwa kumsubiria mtumishi wa Mungu.
Kwamba aje kubarikia mkate huu. Amen.
Amen.
Tutasoma kitabu cha Yohana sura 6. Tutasoma kitabu cha Yohana sura 6 mstari wa 54. Tutaanzia mstari wa 53, tutashuka kidogo.
Soma Yohana
Maandiko yanasema ndiyo, Yohana 6:53.
6 mstari wa 53.
Ndiyo.
Tusoma kwa jina la Yesu. Basi Yesu akamwambia, amini amini nawaambieni, msipoula mwili wa Bwana na damu na kuinywa damu yake, hamna uzima ndani yenu.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
54. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho.
Ndiyo. Ndiyo. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema kwamba asiyeula mwili wangu, asiyeinywa damu yangu, huyo hana uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Uzima, maisha, acha tuanzie kwenye maisha. Amen.
Amen.
Maisha yako na aina mbili. Kuna maisha ambayo yako na mwisho na kuna maisha ambayo hayana mwisho. Amen. Sasa maisha ambayo yako na mwisho ndio maisha ambayo tunavaa mwili. Huu mwili tuko tunaona niona leo kwa sababu naona navaa mwili. Amen.
Amen.
Lakini kesho ukisikia mtu nilidondoka nikaanguka, mkakuja Lusikisiki mkanifukia, hapo tumemalizana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini kuna maisha mengine ambayo haya yalitufanya tutoke mji wa Lusikisiki kuja hapa, ndio maisha ambayo tuko tunautafuta yule uzima wa milele. Biblia inahakikisha kwamba usipoukula mwili huu, yaani wewe uko hapa yote ni bure. Hata sasa tulifundishwa tu tuwalete watu. Amen. Sasa wewe ukileta mtu hapa afu unashindwa kutumia meza, unakuwa hujafanya kitu. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Ili kwamba tupate uzima wa milele ni lazima tusaini agano, tufanye agano, tukubali kumkamata Kristo, tumweke katika maisha yetu, tutumie meza, tutumie damu yake. Hii ni kama agano. Alisema hata kula tena meza hii mpaka kule mbinguni ndio tutaenda kukula tena pamoja naye. Kwa hiyo tuhakikishe kwamba kila tunapokusanyika tufanye hivi kwa ukumbusho wa mateso ya msalabani. Amen.
Amen.
Wewe unajisikia amani na kujisikia kuishi maisha matakatifu kila saa na kila dakika. Ndio maana Biblia inasema hivi, hakuna ajuae saa wala dakika, mwana wa Adamu yake.
Dakika.
Inawezekana Yesu hatakuja, inawezekana kifo kikakukuta. Lakini kitu kimoja ambacho kitatufaa, kitatupatia shauku, hamu ya kuishi maisha matakatifu ni pale ambapo tunabaki kuwa na agano ya karibu pamoja na Kristo. Kwa wanandoa, ukikaa na mume wako mwezi mzima hamjakutana, panakuwa kitu kinakuwa separate. Unaanza kuwa mbali, unaanza haumuhisi tena, haumjisikii tena ule mtu mwenye unaishi naye. Lakini mkikuwa mnaonana saa zote, akipita unamuona, akirudia unamuona, upendo unarudi. Hata mlikuwa mlipigana mangumi jana, kwa sababu tuko namuonaona rangi, kunakuwa katika upendo kaanza kurejea polepole, hata kama kiburi kitatuma tusiombane msamaha, lakini kwa upendo katabakia. Mungu atusaidie sana. Na hawa watu wa huku duniani wakatuambia kwamba upendo wa mbali haukuwaki.
Amen.
Amen. Upendo ni wa karibu. Kwa hiyo Kristo ukimweka karibu yako, ukikuwa na wewe bega kwa bega, kuna kitu ambacho kitabaki kinawaunganisha. Na hivi tunapokuwa tukitumia meza, tunapokuwa tukikunywa mwili, tukikunywa damu ya Yesu, tukikula mwili wa Kristo, tunabaki kwenye agano, tunabaki kwenye mzunguko, tunabaki kuwa na yeye. Yaani ndio kitu kimoja ambacho kinatufanya kukaa pamoja naye katika maisha yetu yote, na ndio kitu kitatupatia access ya kuwa na maisha ya uzima wa milele. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo kuokoa mtu au kuokoka haijaisha bado.
Amen.
Ndio ile walituambia tuzishike amri zake, sheria zake tuziandike katika vibao vya mioyo yetu. Mungu Atusaidie sana. Kwa hiyo sheria za Mungu ni baadhi, na hapo kwenye kutumia meza na penyewe po katika sheria za Mungu. Kwa hiyo ukikaa unaokoka, unaoita watu, lakini tukishindwa kutumia meza tunakuwa hatuna uzima wa milele. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo tujisikie amani katika muda wa jioni. Lakini tena Biblia inasema tukiitumia vibaya tunakula laana ya mioyo yetu wenyewe. Ndio kama ukisikia roho yako haiko amina, basi usisikie roho, hakuna cha maana, hakuna cha ajabu, ni yule yule unajua. Lakini watakapoibarikia, watakapoiombea hichi kitu hichi kinabadilika tayari, kinakuwa ni damu ya Kristo. Amen. Basi tena kumwachia mchungaji nafasi akuje kubarikia mkate. Karibu.
Haleluya. Nasi yule mtumishi ambaye amekwisha kubarikiwa, tunakuja kumwombea mkate pamoja. Basi akatoa mkate akisema, Baba, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, Mungu mwenye uwezo, Mungu mwenye mamlaka, tunaleta mkate huu katika vitani na mikono yako. Tunakuja kwa imani, acha iwe mwili wako ambao umetolewa kwa ajili yetu. Mungu aendelee kuzidika kutenda katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, na kila atakayetumia Baba iende kufungua kila kifungo, kila madhaifu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Naomba nikiamini kwamba wewe Mungu utakwenda kushughulika. Tunawe Mungu mzima hapa, naye Mungu ambaye unaweza. Kwa damu ya Yesu Kristo, acha uende kugeuza iwe mwili, hata ifungue kila kifungo ama kilichofungwa kwa miaka, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo uliye hai. Tunaomba tukiwa na imani katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amen. Basi akatoa na divai akishukuru. Baba, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, Mungu mwenye uwezo, Mungu mwenye mamlaka, tunaleta kinywaji hiki katika vitani na mikono yako kwa imani, acha iwe damu yako ambayo imetolewa kwa ajili ya wengi wenye dhambi. Baba, tunakuwa hapa tukileta hii Mungu katika vitani na mikono yako. Mungu ende kuibadilisha iwe damu yako, na kila atakayetumia Mungu Baba iende kuleta mabadiliko, iende changement katika kiroho kama vile kimwili, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Naomba tukiamini katika jina la Yesu Kristo, acha Bwana utende zaidi ya yale ambayo hatukuyatarajia kuyaona, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Watu wasipoamini kwa maneno, waamini kwa matendo, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo uliye hai, nikiamini, amen. Tunaendelea na maombi. Tunaendelea na maombi.
Mungu wetu na Bwana wetu Yesu Kristo, Baba, upewe sifa Mungu utukuzwe. Hakuna Mungu mwingine zaidi yako Bwana. Wana wako tayari tuko hapa karibu na wewe Baba. Tazama meza hii tayari imeandaliwa kwa ajili yako Bwana, kwa ajili yetu Kristo. Tutakapoenda kufanya agano lingine mpya, tunakusihi Bwana, damu hii na mwili huu Bwana, tutakapotumia Kristo, ukatubadilishe mioyo yetu, ikabadilishe tabia zetu mbaya, ikabadilishe mienendo yetu mibaya, ikabadilishe mawazo yetu mabaya. Bwana, ukatufanye jinsi upendavyo. Meza hii Kristo, ache kafungue mlango mwingine ambao utatufanya jinsi upendavyo wewe. Agano lingine hili Mungu ambalo tutakwenda kulifanya katika mchana wa leo, acha ikawe njia muhafaka ambayo itakayotufikisha katika ufalme wako Bwana.
Ule watatumia anakuja huku,
Tukatembee na wewe katika maisha yetu, tukatembee na wewe katika uzima wetu, tukatembee chini ya nyayo zako Bwana, tukakujue katika maisha yetu, tukatembee na wewe Mungu, ukatutumie sawa sawa na wingi wa fadhili zako.
ule ambaye atatumia tunakuja mbele,
Ni kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai. Tunakuhitaji Roho wa kweli, tunakuhitaji Mungu. Acha damu hii Bwana, acha mwili huu Kristo, tutakapotumia Bwana, tukafanyike kuwa damu yako, tukafanyike kuwa damu, tukafanyike kuwa wana wako, tukafanyike kuwa wana wako, tukafanyike kuwa watumishi wako, vipawa na karama ambavyo vimelala ndani yetu Bwana, tutakapotumia damu hii Kristo, vikatufungue tena, vikatufanye tena kuwa wapya, vikatufanye tena kuwa waaminifu, vikatufanye tena kuwa wakweli, tukazungumze maneno ya ukweli kama jinsi kitabu cha Mithali kinavyosema kwamba rehema na Usifarakane nasi Bwana, tunakusihi kupitia damu hii Kristo, ukweli usingelitoka katika vinywa vyetu, bali maneno yako yenye rehema, nguvu zako Bwana zikaambatane nasi usiku na mchana.
tunakuja mbele kwa wale watakaotumia.
Tunakusihi Mungu wetu, tunakusihi Bwana wetu, acha damu hii ya leo, acha mkate huu wa leo Bwana, ukatufanye jinsi upendavyo, ukatuponde ponde, ukatuponde ponde, ukatuponde ponde, tukawa wanyenyekevu mbele yako na mbele za wanadamu, tukashuke Bwana, viburi vya uzima visingetembea juu yetu tena Baba. Kujiinua kwetu, kujisifu kwetu Mungu kusingetokana na sisi wenyewe, bali kutokane na wewe Mungu wetu, bali kutokane na wewe Mwokozi wetu. Tunakualika Bwana, tunakusihi Kristo, shika nafasi ya kwanza katika maisha yetu, shika nafasi ya kwanza katika wokovu wetu, wokovu ambao ni baraka tuliopewa na wewe Baba, tukaitumie vizuri, tukaitumie vizuri kimbilio, kwa maana jambo hili haliturudi mara pili, bali ni neema moja tu Bwana. Tunakusihi ulinde sana mioyo yetu Papa, asije mtu akaharibu kile ulichokiweka katika maisha yetu. Damu hii na mwili huu Bwana ambao tunaenda kutumia mchana wa leo, tunakusihi Bwana ukatufanye upya, ukatutengenezee mazingira, ukatufanye kukuona siku moja Bwana, tukaimbe hosana hosana pamoja na malaika watakaoshtuka, watakaostaajabu kutuona Kristo siku ile ya mwisho ambao Bwana tutakapokulaki Kristo, eti mbinguni patastaajabu, watu wataulizana, malaika wataulizana, hawa ni wakina nani? Na wataambia hawa ni wale walioshinda ziki za dunia. Baba, tunakusihi Mungu wetu, acha agano hili Kristo, tukaanze agano lingine, tukashuke na kunyenyekea mbele zako na mbele za ulimwengu huu Baba, ili kwamba kila mmoja atakapotuona akauona utukufu wako ndani yetu, kila dunia itakapotuangalia hakika tukawe nuru ya kweli ya ulimwengu Baba. Kila dunia itakapotaka kututesti, kutane kwamba sisi ni chumvi ya ulimwengu, kama jinsi maandiko yako yanavyosema kwamba sisi ni chumvi ya dunia, lakini chumvi ikipoteza ladha Bwana inakuwa tena sio chumvi.
Tunaendelea kutumia. Wale ambao hawajatumia, na kama ulishatumia tunarudia tumalizie.
Hivyo tunakusihi Bwana, ladha yetu ikarejee, ladha yetu ikarejee, ladha yetu ikarejee Bwana, ladha ya chumvi Bwana ikarejee, nuru yetu ikaangaze tena, nuru yetu ikaangaze tena, kila mmoja akakuone, kila mmoja akakujue, kila mmoja akatembee na wewe, ni kwa damu ya Yesu Kristo, ni kwa damu ya Yesu Kristo, ni kwa damu ya Yesu Kristo.
Tunarudia tena ili tumalizie. Tunarudia kabisa tumalizie. Tuje tu hapa mara moja, tusimame hapa. Tuache tu mmoja ya wale ambaye yuko naomba pale.
Asante Mungu kwa maana uko mwema, asante Bwana kwa maana unatosha, hakuna mwingine tofauti na wewe, bali ni wewe tu yule yule jana, leo na hata milele. Uliyefanya hapo kale utafanya na utabaki kufanya milele. Tunakusihi Mungu, tunakusihi kimbilio letu, msaada wetu wa karibu, Simba wa kabila la Yuda. Baba, tufanyie makuu, tufanyie maajabu Bwana. Maandiko yanasema, Paulo anasema kwamba Bwana anafanya kile ambacho atatamani kukifanya, nasi tunajikuta tayari tumeanguka, tayari tumefanya kile ambacho tulitarajia kuyafanya, lakini kupitia agano hili Bwana, tupe kustahimili, tupe kubakia imara, tupe kubakia wenye kutengeneza usiku na mchana, tupe watu wenye kubakia kujitambua kile chako leo, kwa maana pasipo wewe Bwana sisi si kitu kimbilio. Tunakusihi Bwana, usingelituachilia ulimwengu ukatunasa, bali damu yako ikaendelee kutuzunguka, mwili wako ukaendelee kutuprotect. Ni kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai. Asante kwa maana uko mwema, unaweza na umeenea milele, hakuna mwingine tofauti na wewe. Kupitia jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu tunaomba tukiamini jina lako. Amen.
Tunasimama, njoo utumie ndugu. Tunasimama sote. Tunasimama sote.